Mwenyekiti, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa niaba ya wamiliki wa mabasi Tanzania, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaipongeza serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan ambayo wewe ni kiongozi unamsaidia kiongozi mahiri. Tunaishukuru kwa maana kwamba imekuwa ni serikali sikivu na shirikishi. Kwa kweli sisi kama wamiliki wa mabasi tumeshirikishwa kwa namna nyingi sana katika michakato ya sera na sheria mbalimbali ambazo zinaendelea kutungwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, na maombi mawili tu kwa haraka. La kwanza ni swala la kamati ya mizani iliyoundwa na ripoti iliyowasilishwa mezani kwako. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama unavyoona mabasi yetu sasa ni ya kisasa, yana ubora na yana hali ya juu. Kwa takwimu na taarifa ya kamati hiyo ilijiridhisha kwamba mabasi kwa sasa hayana dalili zozote za uharibifu wa barabara. Kwa tunakuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa maelekezo yako, mabasi ya abiria yenye XL3 yasiruhusiwe kuingia katika mizani, kwa sababu madereva wanapopita katika maeneo yale wanatumia almost katika njia ya kilomita 600 wanaweza wakaspendi saa zima katika mizani tofauti, na wanapotoka pale mizani hatujui ni kipi wanakuwa wamepewa, pengine hata ulevi tunasadiki kwamba wanaweza wakawa wanatumiwa wakiwa katika pale na wakatarisha usalama wa abiria wetu. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, swala la mwisho ambalo niliombe kwako ni kama ulivyoonyeshwa specification za mabasi haya. Mabasi haya yanakuja yakiwa tayari yana governor. Tulikuwa tunaomba TBS wasitutenge, kama wanafanya kazi yao katika kusimamia standard basi wazifuatilie. Magari haya sasa tunapoyaleta huku yanakuja na governor, lakini tunalazimika kuya impunity na vehicle tracking system. Na ukiangalia governor hizi ni old technology, zinatoka kule ni ya mwaka 77. Kwa tungeomba wafuatiliaji wetu wanaosimamia specifications za magari yanayoingia nchini basi wajaribu tuweke governor, lakini governor hiyo hiyo iwe na tracking system ambapo itawezesha jeshi la polisi au wasimamizi wa sheria kusimamia sheria yao kwa haki na uadilifu, kwa sababu hii itatupunguzia gharama. Mabasi yaliyoko hapa mengi yaliyopo sasa yanakuwa na VTS na yanakuwa na governor, lakini tungeomba kupunguziwa gharama, basi kuwe na mfumo mmoja utakaodhibitiwa katika uendeshaji wa mabasi na kuwa monitored kuliko wengine wanatempa na wengine hawatempi. Asante.
Na sisi kama sisi tuna mwendelezo wa kutoa elimu ya moja kwa moja pindi ambapo tunauza bidhaa zetu kwa wananchi, kwa wateja wetu, kwa maana ajali nyingi zimerekodiwa kuwa ni za watu wa bodaboda. Na sisi kama watu wa wadau wa bodaboda tunatoa elimu ya moja kwa moja pindi ambapo tunauza bidhaa zetu. Mfano, tumekuwa tukitoa helmet mbili pindi ambapo mteja akinunua pikipiki yetu, lakini vile vile tunatoa makoti kwa ajili ya kujikinga na hali ya hewa, baridi, upepo. Unajua watu wengi wamekuwa wakiathirika, hasa waendesha pikipiki wakiathirika na vifua kutokana na hali ya hewa, upepo kuwapiga. Kwa tumekuwa tukitoa t-shirt, tumekuwa tukitoa majacket pamoja na helmet. Hivyo inakuwa ni chachu ya kukinga afya za madereva wa pikipiki. Kama King Lion tunatoa wito tukikazia maneno ya Mheshimiwa Waziri Mkuu aliyotoka kuzungumza kwamba madereva wote wa gari, wa pikipiki muhimu kufuata sheria za barabarani. Mojawapo umeambiwa vaa helmet za pikipiki, vaa helmet. Kama abiria umempakiza, mpe helmet avae, kwa sababu usipovaa helmet manake sheria itachukua mkondo wake. Kwa hiyo sisi kama King Lion Investment Company Limited tunatoa wito kwa madereva wote wa magari, wa pikipiki kufuata sheria za barabarani. Mabasi yamekuwa yakiwekwa vidhibiti mwendo, lakini nitoe chachu hii na changamoto hii kwa makampuni ya pikipiki vile vile, kama kuna uwezekano, unajua madereva wa pikipiki nao wana akili zao. Kama kuna uwezekano tungeweza pia kuweka hiyo teknolojia ya kudhibiti mwendo kwenye pikipiki, kwa maana ya kwamba unajua pikipiki na spidi mwisho 180, kwa maana unaweza ukaweka mpaka spidi 80, ina hiyo speed governor mpaka mwisho 80. Kila bodaboda anaendesha mwisho 80 kwa sababu ndio mwendo ambao ni salama. Tunaambiwa ukiendesha pikipiki spidi ya 80, hata ukianguka uwezekano wa kuumia ni mdogo, tofauti na ukiendesha pikipiki mpaka spidi 180.